Na nikafikiri ni kawaida. Siku niliishi kwenye chuki, siku nilikaa kwenye unafiki, niliachana na huyo Bwana. Sasa tunabaki na wokovu wa kwenye kinywa ambao haufiki, yani haugusi hata hii anga inayopita na aeroplane, haufiki hapo. Hata ndio uje ukafika kwenye anga la tatu kwenye lango la mbinguni, haifiki. Ndio maana tunabeba sura mbaya za shetani. Yesu aliwaambia wale, kwa sababu aliona sura zao kulingana na matendo yao. Lazima sura ya Kristo Yesu iumbike kwetu, na Paulo ameifunua vizuri sana ili tuweze kutambulika kwamba sisi ni wakina nani. Historia za kuitwa sisi ni walokole, mimi si mlokole, sio mlokole. Mimi nimetoa maisha yangu nikakubali kuishi sawasawa na Bwana wangu, ili yeye awe Bwana kwangu, ndipo niuone na kuishi utukufu wake. Leo nataka kuona utukufu wa Mungu, lakini siko tayari kuishi kama anavyotaka. Huo ni ujinga wa wapi huo? Hakuna kitu kama hicho. Tuna stories nyingi hapa duniani ambazo ndizo zimepeleka watu waliookoka wako kuzimu, wamejaa tele kule, kwa sababu walisikiliza stories ambazo hazina msingi wowote. Jamani, mbinguni, narudia tena, mbinguni ni mbali. Mbinguni ni mbali, tena ni mbali sana kwa kanuni za kuishi kwetu. Jinsi nitakavyoishi ndio itanipa mimi kuweza kufika. Na mimi nakaza mwendo, sijafika. Na mimi niseme kama Paulo, na tukaze mwendo wote, mwendo wa kuyaishi yale ambaye Bwana anataka sisi tuyaishi, ili yeye afanyike kuwa Bwana kwetu. Amen. Akifanyika kuwa Bwana kwetu, atatuwezesha katika yote. Kwa hiyo injili yangu inanena kwa habari gani? Je, ni za kudhihirishwa, ni ya kudhihirishwa kwake Yesu kwa Roho ya Utakatifu ama ni vipi? Tunaona katika kudhihirishwa sasa, Mungu ndio anamthibitisha, ama Mungu ndio anatuthibitisha sisi. Maana ndiye, Roho wa Mungu ndio anamthibitisha, na Roho wa Mungu ndio anatuthibitisha sisi hata tuweze kufaa. Kwa sababu tukisema pia habari ya Roho wa Mungu ni sehemu ya Mungu. Kwa hiyo anatuthibitisha sisi ndipo tuweze kufaa. Ukienda kwenye Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 3 inazungumza habari ya mjaribu ambaye alimjaribu Yesu. Mathayo sura ya 4 inazungumza habari ya jinsi gani ambavyo Yesu alijaribiwa na shetani pale juu mlimani, akiwa amepelekwa na Roho kwenye nyika hiyo kwa ajili ya kujaribiwa. Akiwa kwenye maombi ndio mjaribu akaja. Lakini nataka kusema pointi moja hapa. Mjaribu hakuja tu kwa sababu alikuja. Mjaribu alikuja kwa ajili ya kuthibitisha kitu. Na alikuja kwa ajili ya kuthibitisha kwa maana kwamba kwenye sura ya 3 mstari wa 17 Biblia inasema hivi, nitaanza 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa na Yohana, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hiyo sauti hiyo, mnasikia hayo maneno? Anasema huyu ni mwanangu mpendwa, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa. Sasa kupendezwa na yeye kuna sababu, kuna vitu vinavyofanya apendezwe. Nimeelezea habari ya asubuhi kwamba mimi lazima nimpendeze yeye ili yeye sasa anidhihirishe na kunithibitisha. Akasema ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, ninayependezwa naye. Anamaliza, Roho wa Mungu anamchukua, ashabatizwa, anaondoka.
Anaenda kuingia kwenye maombi. Shetani anasema lazima ili jambo lithibitishwe kwamba kweli ni mwana wa Mungu huyu aliyevaa mwili huyu, lazima ithibitishwe. Kwa hiyo Yesu akajaribiwa kulingana na tamko alilolitamka Mungu. Alijaribiwa kulingana na tamko alilolitamka Mungu. Kila tamko analolitamka Mungu lazima shetani aonekane, kwa sababu kila tamko analolitamka Mungu lina kuinuliwa kwangu, na kila kuinuliwa kwangu lazima shetani aonekane. Kwa hiyo tamko hilo likamuinua shetani akajitokeza, kwa sababu lazima ajitokeze kwa kusudi la kumgeuza huyu mtu moyo. Ndivyo alivyojitokeza kule bustani ya Eden, kwa kusudi la kumgeuza huyu mtu moyo, nia, ili mtu huyu aweze kupingana na kile ambacho alitamkiwa. Ninasema haya kwa kutaka kurudi pale mahali nilisema ninamkataa asiwe Bwana wangu kwa matendo yangu na kwa hiki. Shetani anajua kabisa kwamba ni nini ama ni namna gani tunatakiwa sisi kuwa. Na kwa jinsi hiyo, kwa tamko lolote ambalo Mungu alishawahi kutamka, nikasema umesikia nini, unasikiliza nini? Kwa tamko lolote lile ambalo Mungu alishawahi kutamka, awe ametamka sasa au ametamka nyuma, tamko lolote, shetani husimama katika tamko hilo ili kuhakikisha kwamba mimi nitamkataa kwa kufanya yale ambayo ni kinyume. Sasa sisi tunachukua dhambi kwamba ni kitu cha kawaida, ni kutenda na kutubu. Dhambi si kutenda na kutubu. Dhambi imebeba dhana ndani yake, ambapo mimi napaswa niitambue hiyo dhana. Na dhana ni kwamba kila tamko la Mungu shetani lazima ainuke. Na tamko ambalo Mungu amelikusudia, amelisema akiwa amekusudia kufanya jambo fulani, lazima shetani aonekane. Hapa Mungu baada ya Yesu Kristo kubatizwa, Mungu akamthibitisha akiwa tayari ndio aende kuanza kazi. Shetani ndio alikuja ili amzuie asiende kufanya. Ndio akamjia kwa sura ile, sitasoma kwa sababu muda hauruhusu. Tunaijua hiyo sura ya 4 mstari wa kwanza, alimjaribu katika nini? Katika kile ambacho alikisema ama alimjaribu nacho ni kumtaka afanye kile ambacho sio unajua kuna kitu nataka kukieleza alafu kwa namna ya kuelezea. Ishu hapa sio kufanya tofauti. Ishu hapa ni kufanya kile kimetoka kwa nani? Shetani alipomwambia hapo Yesu, nisome hii ya kwanza tu, nitolea kwa mfano, huko kwingine nitaacha. Hii ya mkate tu. Akamwambia kwamba mjaribu akaja, mstari wa 3, akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Umeona hilo neno alilorudia kule, ile alisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Huyu anamwambia ukiwa wewe ndiwe huyo ambaye yeye amesema wewe ndiye, basi fanya hivi. Ishu sio kwamba shetani alimtaka Yesu afanye. Ishu shetani alimtaka Yesu afanye kile ambacho yeye shetani amesema. Kwa hiyo alitaka Yesu asikilize, na udhihirisho wa kwamba amesikia sawasawa na vizuri ni yeye kuingia kwenye utendaji. Ilikuwa ni rahisi Yesu kusema ndio, Nitaugeuza. Mamlaka alikuwa nayo, uwezo alikuwa nayo, nguvu alikuwa nayo. Lakini issue ilikuwa haiko hapo kwenye kugeuza. Issue ilikuwa kutokea hapo Yesu ilikuwa sasa angefanya tofauti na baba yake. Kwa maana yake kutokea hapo, mimi nataka nikuonyeshe kitu namna gani tunatoka nje ya mkondo alafu hatujijui. Issue ni kwamba atoke, alafu kuanzia hapo yeye ndo aanze kumuendesha. Kwa hiyo atakuwa anasema naye akiwa anamsikiliza. Anasema naye akiwa anamsikiliza. Kwa hiyo shetani hakuwa na shida ya kwamba Yesu atengeneze mikate. Shetani alikuwa na shida asikilizwe. Asikilizwe. Usije ukakurupuka na vitu. Ni vizuri kujua ni nani anasema. Gharama ya kulipia unapomsikiliza shetani ni kubwa. Na hapo utanielewa baada ya kuelewa nini kilifanyika baada ya Adamu na Hawa kumsikiliza shetani. Yaani sio kwamba Adamu na Hawa baada ya Hawa kumsikiliza shetani. Gharama yake tunaona imetembea miaka elfu na maelfu na maelfu. Mungu anafanyia kazi namna gani ya kuweza kuitengeneza ikae vizuri. Sasa huyo shetani tunayesema habari zake sio yule unayemjua wewe. Unafikiri kwamba ni shetani tu. Sio shetani tu. Sio shetani tu. Akikukamata kwenye engo hiyo, hautajua kwamba ulishaacha safari. Hutajua ulishaacha utumishi. Hautajua kwamba sasa unamtumikia shetani. Hautajua. Tabakia madhabahuni. Sauli aliondoka kwa Samueli na neno la Samueli. Alipofika alikokwenda, aliacha neno la Samueli, kachukua neno la shetani. Na kuanzia pale, angalia ile gharama. Ishu kwa Sauli sio kile ambacho alifanya. Nawaambia haya kwa sababu nasema wakati Mungu amenikalisha chini, akiniambia, akinifundisha wapi niliachana naye, nikawaambia alianza na mimi na Sauli. Alinionyesha ni wapi nilimsikiliza shetani. Lakini kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri kwenye huduma na utumishi. Lakini nilikuwa siko tena kwenye mkondo. Kitu ambacho niliona napambana nacho ni ugumu wa utumishi. Ugumu wa utumishi. Mpaka unafika mahali unasema kwamba mimi naacha, mimi sio nafanyaje, mara hivi mara hivi. Ndio akaniambia unafanya kile ambacho sijakwambia, sijakutuma kufanya. Jamani, mimi nahubiri, wewe unaniambia nafanya kile ambacho hujanituma kufanya. Sasa wewe ulinituma mimi nifanye nini? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa kila siku nikisema kwamba utumishi sio kuhubiri tu, mwe mnanielewa na maanisha nini? Ukishamsikiliza shetani, kila kitu kimeharibika. Kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo ishu alikuwa nayo shetani hapa ni kutaka Yesu amsikilize yeye, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa Adamu mpaka ikawa hivi. Na sasa uangalie uweze kuona kile ambacho alikifanya shetani hapo, na ukienda kule mwanzo kile ambacho alikifanya, hakwenda tu kumdanganya Hawa kwa sababu hana akili nzuri. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17, unaona anasema Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Hiyo ni statement inatolewa. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hiyo ni statement ambayo Mungu aliisema, na mtu huyu ikakaa ndani yake. Kitu ambacho kilimfanya shetani kuja kwenye Mwanzo sura ya 3, alikuja kuzungumza kinyume na ile statement ya Mungu. Nini alikuwa anatafuta? Sio kwamba alikuwa anataka hawa wale lilo tunda sijui linasemekana. Alitaka wamsikilize, na alikuwa analenga hivyo ili wabakie wakimsikiliza yeye. Sasa ninachotaka kusema hapa, sababu karibu nitamaliza, ni kile ambacho ninachokisikia ama nilichokisikia kimenipeleka mimi kikanifikisha wapi? Wapi? Na je, niko huko ama nisharejea? Ama bado mimi nasikiliza sikiliza?
Shetani akasema hapa, alafu nataka nikuonyeshe kwamba Mungu alifanyaje hapa. Sikiliza alichofanya Mungu. Kwanza shetani akamwambia, ehe, wewe niambie wewe, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, eti msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia hapana. Kosa la mwanamke kufanya sio kwenda kuchukua tunda, kosa ni kumsikiliza alafu akajibishana naye. Yaani akamuelewa, akamkubalia, alafu akaanza kusema naye. Hapo ndipo alipofungua mlango wa kuingia kwenye makosa ambayo yalikuja kuwagharimu na kutugharimu sisi na kumgharimu Mungu mpaka Yesu akaja. Kwa hiyo anasema kwamba, anasema hajasema hivyo, amesema tu kwamba matunda mengine yote tuweza kula, lakini matunda ya mti huu tusile. Ndio nyoka akamwambia hamna. Mmeanza conversation, mkishaingia kwenye mazungumzo, anguko liko mlangoni. Anguko liko mlangoni. Ndio kile ambacho tunamuona yule Yusufu alifanya kwa yule mwanamke wa Potifa. Hakutaka mazungumzo na yeye, kwa sababu mazungumzo yoyote ambayo yanabebwa na chochote ambacho ni cha ufalme wa shetani, hicho lazima kitamuingiza mtu mahali pa utenganisho na Mungu. Kwa hiyo mtu yule atabakia anamsikiliza shetani, hata kama hautaenda kuanguka. Kwa mfano kama ni zinaa, hautaenda kuanguka kwenye hiyo dhambi sasa hivi. Nataka utoke kwenye kusema kwamba mimi namsikiliza tu kwanza, namsikiliza tu huyu mwanaume anayenifuatafuata, nimsikie anasemaje, alafu najua namna gani ya kumshughulikia. Umeshapoteza, kwa sababu saa hiyo hautaenda kuanguka. Kitendo cha kufungua masikio yako tu, atakuja tena na utayafungua, atakuja tena. Sasa siku ambayo utakuja kuanguka, hautaelewa kilichokuangusha ni kile cha mwanzo. Kwa hiyo kosa ni kusikiliza. Ndio maana tunasema ni nani unayemsikiliza wewe? Ni nani ulimsikiliza? Maisha yangu na utumishi wangu wa leo umesimama kwenye nani niliyemsikiliza? Nasema unaweza ukajikuta umeshatoka nje ya utumishi bila wewe kujua. Hawa walikuwa wameshatoka bila kujua, walikuja kugundua ule ugumu wanakutana nao, maisha yaendi, nguo hazionekani zimeenda wapi, sijui nini. Sasa hii ni nini? Tulikuwa tunakaa tuko hivi, hatusikia aibu. Hii aibu inatoka wapi? Mbona sasa hivi unaanza kuwa na wasiwasi, unaanza kuona kifanyike, nifanye hivi kama yule ndio itakuwa hiyo yote wasiwasi. Nani ndio tunasema kwamba wewe unaona watu wanakimbia, unakimbizwa na wewe na nini? Usikimbie. Unakimbia kwa sababu kuna mahali ulishasikiliza, na pale mahali uliposikiliza ndio mlango wako ulifungukia pale. Sasa mazingira yanatengenezwa na yanatengenezeka kwa ajili ya kuanguza. Kwa hiyo hapa wakafika kwenye hiyo hatua, tunaona na Mungu alikuja kwao vizuri tu, akawauliza, wewe mko wapi nyinyi? Adamu anasema mimi mmekula lile tunda, si huyu mwanamke ulionipatia? Mungu akusema tena na Adamu, okay, ni huyu mwanamke aliyekupatia. Hawa anataka aende na wao mpaka ajue walimsikiliza nani. Yesu sio kwa nini mlikula tunda. Alimwambia tu kwamba mumekula lile tunda, sio mwanamke umenipa. Aha, we Hawa, ni nini hiki Hawa umefanya? Si ni nyoka alinidanganya. Na wewe nyoka. Hakuendelea kusema naye. Alizunguka hiyo raundi akatoka akaenda kwa nyoka. Kwa nyoka alipofika tu akamwambia umelaaniwa sasa, maana wewe ndio umewafanya wale, kwa sababu walikusikiliza na walishindwa kujieleza, walishindwa kutoa majibu kwa sababu walikuwa washaingia kwenye kibano. Kwa hiyo tatizo, kibano chao sio kile walichochukua wakala, kibano chao kilitokana na kule kusikiliza. Kwa hiyo sasa kusikiliza kwao sasa ndiyo Mungu alifanya mazingira ya kuwafanya waondoke katika ile bustani ya Eden, atengeneze mazingira ya kuweza kuwarejesha tena katika furaha hiyo ambayo ndio sasa tunaizungumzia, kwamba nani huyu ambaye mimi ninayemsikiliza. Na Mungu alimwambia nyoka yule, akasema na yule nyoka. Ukisoma mstari wa 15 utausoma.
Anasema ya kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Nyinyi ndio mlizungumza, si ndio alikusikiliza wewe yule mwanamke? Sasa mimi naweka uadui. Huo uadui naoweka hakika, naweka uadui kati ya uzao wako, kati yako na mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, na huo uzao utakuponda nini? Kichwa. Tunapoangalia swala zima la uzao sasa hapa tunakuta ya kwamba anapozungumza uzao anazungumzia jinsi gani ya kile kinachotokana na adui, yaani uzao wa shetani. Hawa alisikiliza nini? Kile alichosikiliza Hawa ndio kilienda kuzaa matokeo ambayo ndio yakawafikisha walikofika. Kwa hiyo uadui ambaye Mungu anaweka uadui wa uzao pale mwisho anaposema uzao wako na uzao wake, kwamba kile kinachotoka kwako na kile ambacho niliweka kwake, kwa sababu kwake niliweka uzao wangu mimi, na kile nilichoweka kwake naweka uadui ambao hata siku moja hamtakaa mkaelewana na kusikilizana. Kwa maana wewe umebeba giza, kwangu kuna nuru. Hawa niliwaumba, niliwafanya, niliwatengeneza wawe nuru ya ulimwengu katika kuzalisha kile ambacho kinatoka kwangu, ambacho kimebeba uzima. Sasa hasiwezi, pamoja na kwamba muko hapa, lakini nawatenganisha kwamba wewe unachokizalisha hakitakuwa na sehemu kwa huyu. Kwa nini aliufunga mlango? Ili afanye kazi yake ya maandalizi ya ukombozi, ndipo aweze kumrejelea tena mtu. Ndio maana kwenye Wakorinto anaposema kuna ulinganisho gani, kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Kuna ulinganisho gani? Hamna. Tokeni kati yao, kwa sababu ili muwe kwangu wana na mimi niwe kwenu baba. Kwa sababu hilo ni tamko ambalo Mungu alilisema tangu mwanzo, ambalo linaashiria ni namna gani ambavyo hatua yangu mimi ya kuanguka inatokana na mimi kumsikiliza nani. Sasa ndio maana Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, kwa sababu naingia mahali ambapo ile ni sumu tayari imeshaingia ndani yangu, hata kama sijaingia kwenye uovu. Kwa hiyo siku nitakapokuja kuingia kwenye uovu, mimi nitabaki nashughulikia ile dhambi. Hapo ndio napotaka kumalizia sasa. Nitabaki nashughulikia ile dhambi ya wakati huo, lakini kuna sumu ilishaingia kwenye kusikiliza kwangu. Alafu ile sumu inabakia, na ile sumu ikibakia ndani, kuna siku nitamsikiliza tena. Na hii ndio inayopeleka maisha yetu yanabakia hivi na hivi. Ilikuwa na itoshe tu Mungu kutengeneza mazingira ya kuwatenganisha Adamu na Hawa na Shetani, na akabaki naye. Lakini nataka uione kazi kubwa ambayo iliyofanyika ndio uweze kuelewa hichi ninachokisema, kwamba mwanadamu aliendelea akimsikiliza Shetani, ikawa lazima kufanyike kitu ambacho kitakuja kufunga ule mlango kabisa. Na sisi neema ya Mungu iweze kututosha katika maisha yetu ambayo tunaoishi ya wokovu na hata katika utumishi wetu. Ni mara nyingi tunajikuta kwamba tunafika kwenye kukwama kwenye maisha ya wokovu na kwenye maisha ya wokovu ambayo maisha ya wokovu yakishakwama, maisha ya mwilini yanakwama, na maisha ya utumishi pia yanakwama. Na maisha mwili ya utumishi yanapokuwa yamekwama, ina maana yanakwama kwa sababu gani? Yanakwama kwa sababu naendelea kusikiliza, na ninapoendelea kusikiliza ndivyo ninavyoendelea kufanya makosa. Sasa Mungu atusaidie leo tutakapokuwa tunaomba, ili umwambie Bwana afunge huo mlango kwako, ili kile ambacho tunakuwa na namna ya kuto kuweza kumuelewa yeye Mungu. Nimesema kwa upana tu na kusema jinsi gani anakaa ndani yangu ili niweze kumpeleka mpaka nafika mahali sijui kama Mungu yuko ndani yangu, mpaka naenda kufanya vitu vya ovyo labda na mwili wangu na nini.
Hili ni tatizo kubwa na sio dogo. Na kwa sababu tunaingia katika mfumo mwingine wa kimaisha sasa hivi, ni ngumu kufikia mahali ambapo Mungu anataka tufikie kwa sababu ya kile ambacho kimeshaharibika ama kimefanyika katika kusikiliza kwangu. Kwa hiyo kosa sio kile ambacho ninachokifanya. Ndio maana asubuhi nikasema kwamba tunaingia kwenye wakati ama tunaingia kwenye kipindi ambacho dhambi hizi za kawaida ambazo tumezizoea hazitakuwa zimebeba maana, kwa sababu hata kama nitajaribu kujikinga na dhambi hiyo, na wakati mimi nimeshaingia kwenye mfumo, kwa sababu kulikuwa na mkondo uliokuwa wazi, kulikuwa na sehemu iko wazi ndani yangu ya mimi kuweza kumsikiliza adui mpaka nikaingia kwenye mkondo huu. Watu wapo wanatengeneza mazingira yao. Mimi nimewaeleza nikasema na mimi ni mmoja natengeneza mazingira yangu kisaikolojia, kimwili, kiroho, kwa sababu naelewa tunaenda kuingia kukabiliana na mambo gani. Sasa kama kuna connection yoyote, kamba tu, kakamba kadogo kembamba ambacho bado kana hengi ndani yangu, nitang'ang'ana kukwepa dhambi hizi tunazoziona ambazo zinafika kwenye ukigo wake, kwa sababu ukishachukua ile chapa, hata ukisema kwamba unajizuia usifanye zinaa, haikusaidii. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Lakini ni nini kitanifanya niingie huko kusikofaa? Ni kile ambacho kuna wakati nilisikiliza. Naomba nisome Ufunuo nikomee hapo ili kukumalizia hiki na kikatiza kwa namna hii. Ufunuo sura ile ya 13. Ufunuo sura ya 13 anasema hivi, mstari wa 13. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 13. Anasema, wacha nianzie mstari wa 11, japo sitaeleza kwa sababu sitaki kueleza mambo mengi, nataka kusema kitu kimoja tu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Hii anayosema afanya moto kushuka kutoka mbinguni ili ije kama ishara hapa mbele ya wanadamu ni ufahamu wa kiutendaji unaolinganishwa na uumbaji, ufahamu wa Mungu katika kuumba. Tunasoma lile tunajifunza la Ondoka, ambalo tumejifunza habari za wale marobo. Tumesema kwa sehemu ndogo sana. Lakini sasa hapa kuna ufahamu ambao uko ndani ya wanadamu wanaoishi nao wa uumbaji. Na wametengeneza watu ambao wanaishi na kuzungumza na kufanya yale ambayo mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ndo anatakiwa kufanya. Hata mnyama hawezi fanya. Lakini mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, ambaye ndio inakuja kuleta kwamba ufahamu wa Mungu ni ufahamu wa juu, ndio akafanya haya. Sasa Ufunuo ilishasema hii tokea kule nyuma, kwa sababu ndicho Yohana alionyeshwa kwamba kuna wakati utafika ufahamu wa wanadamu utafikia kwenye kiwango cha ufahamu wa Mungu, na si kwa sababu wameokoka, ni kwa sababu ya kujazwa nguvu za kutenda na huyu ambaye ni mnyama huku juu. Tutakapokuja kujifunza kwa somo la siku za mwisho tutaenda huku vizuri. Lakini nataka kuzungumza habari ya huyu sasa ambaye mstari wa 13. Kwa hiyo anasema wakafanya hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Kwa hiyo mmeletewa wanadamu, hakuna anayeweza kuumba isipokuwa ni Mungu, lakini mmeletewa wanadamu kwa mfano wa jinsi ya uweza wake Mungu wa uumbaji, na mnao hapa duniani sasa. Kuna wakati nilisema kwamba duniani hawaishi watu wa aina mbili tena, kwa maana yake mapepo na wanadamu.
Nikasema tumeongezeka, tumekuwa jamii ya aina tatu. Tuko wanadamu, tuko mapepo, alafu wako hawa ambao wanaitwa artificial intelligence ambao ni hawa marobot, tunawaita marobot.